Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kutoa neno la shukrani, naomba tuwakumbuke kwa dua wale wote ambao wametangulia mbele ya haki. Tulikuwa tukishirikiana nao kwa njia moja au nyingine katika kuadhimisha hafla kama hii, wakiongozwa na ndugu yetu Abdul Zakaria ambaye ametujengea msikiti mzuri kama huu. Ametangulia mbele ya haki, muda umepita sasa. Na hapa kwa Mchina mwanzo tulikuwa na maratibu wetu wengi, pia nao wametangulia mbele ya haki. Tulikuwa nao wazee mbalimbali, sasa hivi nikigeuka kushoto na kulia kama nawaona vile katika zile nafasi zao. Sasa hivi hatuko nao, wametangulia. Tuwakumbuke kwa dua. Walikuwa hawakosi majalis kama hizi, kama vile ambavyo hamkosi nyinyi. Na sisi huenda tukakumbukwa kama hivi tunavyowakumbuka pale tutakapokuwa na sisi hatupo. Sheikh, njoo uwape dua waliotangulia kabla sijatoa neno la shukrani. Pana kwenye kiriri Sheikh.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma bihurmati sayyidina Muhammad, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وانقلهم من ضيق اللحود والقبور. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفر من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفرهم وارحمهم، اللهم اغفرهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم كما سبقونا، اللهم أنزل عليهم من بركاتك، اللهم أنزل عليهم من بركاتك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Baada ya dua hii, naomba nitoe shukrani. Kwa kweli kila mwaka maulidi na makao ya vikao vya sira, kila unapokuja mwaka unaushinda uliopita. Mwaka huu majlisi yetu ya sira yamefana mno mno, mpaka mimi nimekosa la kusema. Lakini hili limefanikishwa na kila mmoja wetu ambaye tupo hapa pamoja naye. Sasa nakushukuruni nyote mlioacha shughuli zenu, majumba yenu, kazi zenu kwa ajili ya kuitikia mwito wetu. Shughuli yetu huwa tunaialikia baada ya kumalizika, kwamba kama mlivyokuja mwaka huu siku ya leo, tarehe kama ya leo, mwezi wa leo, basi tunakualikeni tena mwakani muje tena kujumuika nasi kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mshairi anasema haihata haihata, yani milele milele, bauda lan yati zamanu bimithlihi, Wakati hautotuletea tena mfano wa Mtume Muhammad. Lan yajuda zaman, wakati hautozaa, hakuna production tena kama ya Mtume Muhammad. Lan yajuda zamanu bimithlihi inna zamana bimithlihi labakhilun. Anasema wakati na zama zimekuwa bakhili kutuletea kama Bwana Mtume Muhammad. Tuendelee kumfurahikia, tuendelee kumueleza, tuendelee kumsoma, tuendelee kumpigania. Na washukuru wote ambao wamechangia hii shughuli. Imefana kwa mikono ya wengi. Kuna watu wametoa fedha, tena wengine bila ya kuwaomba wala kuwaambia. Wao wanajua tu kwamba hapa mwezi wa mfungo 6 tunakuwa tuna hadhara. Anasema mimi ni hesabu katika wale ambao watakuwa mbele katika kutoa chochote. Na huu mlango umefunguliwa kwa mtu yoyote kwa ajili ya kumfurahikia Mtume Muhammad. Kama walivyotoa fedha zao, tunawaomba waendelee kutoa fedha hizo katika mambo ya kheri ili wakayapate kesho akhira. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awape kila mahitajio yao waliokuwa nayo. Lakini wengine wametusaidia kwa fikra, mawazo na kutupambia majlisi hii. Angalia namna majlisi yalivyopendeza. Ingelikuwa kuna zawadi maalum leo, basi tungempa kamanda na kikosi chake kwa kutupambia majlisi haya kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini hatuachi hivi hivi. Mtume anasema man sanaa ilaikum ma'rufan fakafi'u, anayewafanyia jambo zuri mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu, kama hamna cha kumlipa muombeeni. Tunawaombea dua wote waliokwenda mbio kwa ajili ya kuhakikisha hadhara yetu inafana, na hadhara imefana. Tunasema Allahu yahmikum min alfutun, Mwenyezi Mungu atawahami kutokana na fitna na majaribu na matatizo mbalimbali. Lakini mshukuru kwa njia ya pekee ndugu yangu Sheikh Hilal Makarani Kipozeo, Adai al-Kabir, ambaye yeye amevuka maji mpaka amefika kisiwani na ametuambia hapa kwamba yeye si mgeni, na kwa kweli kabisa sisi tumempokea na tunamuombea makazi mema, na inshallah akirudi arudi nyumbani salama na wakute salama wale waliokuwa kule. Lakini pia niwashukuru wazee wote. Wazee, kuna wazee wangu hapa kukaa kwa muda mrefu kwao ni mtihani, lakini wamekaa kwa ajili ya Mtume. Listi ya kuwashukuru ni wengi sana, na naogopa wengine wanaweza wakawa ni muhimu sana na nikawasahau, lakini muniridhie wapiga picha, vijana wangu, ndugu zangu waandaaji, Sheikh Ali Mwinyikai kule namuona namna alivyokuwa na hofu ya kwamba huu umma wote utapata dhifa, lakini nafikiri nyingine zimebaki. Kila kitu kimekwenda vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki nyote, na inshallah murudi majumbani kwenu kwa salama, na inshallah tuwe na Mtume kesho siku ya Kiyama. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'ati wa la'allaha sa'ata al-ijaba. Yassir alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakumullahu khairan.